Mwananchi mwingine yupo hapa bwana. Mambo vipi ndugu yangu?
Poa poa bwana.
Kama kawaida.
Fresh.
Matokeo umeyapokeaje na uliuonaje mchezo kwa upande wako?
Kiukweli matokeo ni mabaya. Kwa upande wetu tumeyapokea vibaya sana kama mashabiki wa Yanga ambao tunaipenda timu yetu. Ila kwa matokeo ya leo tumeumizwa sana kutokana na ratiba kwanza. Ratiba ya kimataifa cha kwanza imetuumiza sana. Unanielewa? Kwa sababu wachezaji wengi sana wa Yanga umuhimu wengi walikuwa katika harakati za kimataifa. Mpaka imetupelekea kocha akamwanzisha Metacha ikiwa Diarra amefika sijui kafika sijui usiku wa leo, sijui kafika usiku wa jana. Lakini cha kwanza kilichotupoteza ni mechi za ratiba za kimataifa. Cha pili wametufunga kimbinu. Wenzetu walipata nafasi tatu, wamezitumia vizuri kabisa. Wametufunga, ndio mpira. Kwa sababu tumeonyesha uwezo wetu, tumeonyesha kila kitu chetu ambacho tumekionyesha pale Uarabuni na kila mtu kaona mpira ambao umechezwa. Ila haya ni matokeo ya mpira tunayapokea.
Kama ambavyo umesema kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao labda walikuwa wanafuatiki baada ya kutoka kwenye timu zao za taifa. Unaamini kwamba baadhi ya wachezaji ambao hawakuanza hii leo wangeanza ungepata matokeo chanya?
Kiukweli niseme tu jambo moja. Yanga hii ya sasa hivi ni Yanga ambayo inajifunza kutokana na makosa. Mimi nina uhakika kwa kocha ambaye tunaye sisi Yanga, Miguel Gamondi, atachukua hii kama homework ya kwenda kufanyia akirudi huko ataifanyia kama homework kwa sababu Al Ahly anakuja huko tarehe 2. Wote hawa ni timu kubwa. Hizi ni timu kubwa sana. Hii timu ni bingwa Algeria, Al Ahly bingwa Misri, Yanga ni bingwa Tanzania, Madiema ni bingwa Ghana. Timu kubwa ni timu ambazo zinajua mpira. Ndio maana unaona tunacheza kwa si nikwambie sasa imeumia sana.
Hali sio hali.
Hali sio hali kwa kweli.
Vipi lakini unayaona matokeo tarehe 2 dhidi ya Al Ahly kwa mwenendo ambao mmeanza nao?
Na uhakika kwa sababu gani? Kocha Miguel Gamondi atachukua hii kama homework. Na tarehe 2 utaona utofauti wa Yanga. Kwa sababu utaona kabisa pale kipa aliyeanza sio kipa ambaye sisi tuna ambaye yupo always anacheza pale. Kwa sababu kuna mashambulizi mengi ya Yanga, ukifuatilia vizuri mechi za Yanga, mashambulizi mengi ya Yanga yanaanzia kwa golikipa. Sawa, Diarra ndio ambaye anaanzisha mashambulizi ya Yanga. Lakini leo umeona kabisa kuna madhaifu makubwa sana golikipa. Akipewa mpira anashindwa kucontrol, anatoa nje. Anapewa mpira anaanzisha mashambulizi, anatoa nje. Kwa unaona kabisa pale kuna shida. Ila mechi ya tarehe 2 watu wote watakuwepo, wote watakuwa na hali safi, wote watajiandaa. Inshallah tutashinda mechi tatu.
Kwa kumaliza, kwa maana unaamini kwamba pia katika eneo la goalkeeping leo hamkuwa vizuri na limechangia kiasi fulani nyie kupoteza?
To be honest, hatukuwa vizuri kwa sababu Yanga mpira wetu tuko wachezaji 12 uwanjani. 11 uwanjani. Umeelewa? Hatupo 10, tunacheza 11 uwanjani. Hiyo ndio Yanga ambayo tunaizoea, ndio Yanga ambayo tunaijua sisi. Wachezaji wako 11 uwanjani. Lakini leo wachezaji walikuwa 10 tu. Ilifika muda hata Baka kuchukua mpira kumrudishia yule Metacha ilikuwa inampa ugumu, ana bora abutue kwa sababu hata ukirudisha yule kipa anafanya matokeo ambayo hata huwezi kuamini, anatoa nje. Kwa hivyo matokeo ya mpira ndio yako hivyo.
Kwa kumalizia, nani kidogo amekufurahisha katika mchezo ambao mmecheza hii leo kwenye timu yako?
To be honest leo bwana Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua alianzishwa pembeni, kacheza vizuri, kaperform vizuri, tumepigwa goli 2, karudi kati. Kati pale kachezesha sana kiungo. Kachezesha, kapoteza watu wote pale. Ndio maana unaona hata goli la mwisho wamelipata dakika za mwisho ambapo wachezaji wengi wa Yanga wamekuwa wamechoka. Ila na uhakika tarehe 2 tunashinda.
Zungumza na mashabiki wenzako wa timu ya Young Africans sasa kuelekea tarehe 2, na kuna wale ng'ombe ambao mliahidiwa na Mheshimiwa Paul Makonda wamefika pale Jangwani tayari, wapo pale, na kesho pia mtani wako wanacheza. Una nini cha kuzungumza?
Mimi namwombea mabaya
Unamwambia mabaya mtani wako?
kabisa. Afungwe.
Kuna uwezekano wa kufungwa na kocha mpya ameshakuja.
Amna, huyu kocha mpya akaja aeleweki. Umeelewa? Kwa sababu huyu kocha aliyekuja ni kocha ambao hao wenyewe walisema ni kocha ile USM Alger imechukua kombe la Maluza, kumbuka. Wanasema kwamba shirikisho ni kombe la Maluza. Wamemchukua kocha ambaye kachukua kombe la Maluza, ambaye sisi huyu kocha tumemfunga kwake kibarazani kabisa, kweupe. Tumemfunga, tumechezea mpira mkubwa na yeye mwenyewe alikubali. Unanielewa? Huyu kocha sisi kwetu hatutishi, ni kocha ambaye tunamtamani, tunampenda na tuna kisasi naye katika kila idara. Katuchukulia kombe moja la umuhimu sana.
Kumbe mna kisasi naye huyo.
Shida anayo. Tukirudiana raundi ya pili shida anayo. Tutamfukuzisha.
Mtamfukuzisha na huyu tena.
Lazima aondoke huyu, lazima aondoke. Bongo nyoso.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili. Ua ua. Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu.
Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.